Katika historia ya mpira wa miguu tumeshuhudia namna mbalimbali za kushangilia goli zikifanywa na wachezaji, na baadhi tukapata kujua maana ya alama hizo. Na moja ya namna ya kushangilia goli iliyowafanya watu wengi wajiulize ni ile ya mchezaji wa mpira kutoka Manchester City, GABRIEL JESUS, ambaye amekuwa akionyesha alama kama anapiga simu hivi, na kisa nyuma ya alama hii kinafurahisha sana. Kwa mara ya kwanza ilidaiwa kuwa Gabriel amekuwa akionyesha alama hii kutokana na tukio lililowahi kutokea maishani mwake, ambapo aliwahi kumpenda msichana kwa dhati na msichana huyo hakumpenda kwa kuwa alikuwa na maisha ya chini sana. Lakini hata alipokuwa akijaribu kumpigia simu, msichana huyo hakuwahi kupokea. Lakini baada ya Gabriel kupata umaarufu na pesa, msichana huyo akawa akimpigia simu sana, lakini Gabriel naye hakuwahi kupokea. Hivyo alianza kuweka alama hiyo kila wakati anapofunga goli ili kumkumbusha mwanamke huyo kitendo alichomfanyia wakati hana utajiri na umaarufu kama sasa. Kisa hiki kiliwagusa wengi, lakini amini usiamini, kisa hiki ni cha uongo. Kisa halisi ni kama ifuatavyo. Katika wakati wote wa maisha yake, GABRIEL JESUS ambaye hivi sasa na miaka 24 tu, amekuwa akilelewa na mama yake ambaye alijinyima vingi ili Gabriel na kaka zake waishi vizuri. Na mama huyo amekuwa akimchunga mtoto wake mpaka hivi sasa, kwani amekuwa akimpigia simu kabla ya game yoyote na hata baada ya game amekuwa akimpigia na kukosoa namna alivyocheza au kusifia alivyocheza. Hivyo mwanasoka huyo amekuwa akionyesha alama hiyo kila wakati anapofunga goli kama kumtania mama yake ambaye lazima atampigia simu baada ya mechi. Inadaiwa kuwa mama wa mwanasoka huyo anashikilia kila kitu cha mwanaye mpaka pesa ya mshahara inapitia kwenye akaunti ya mama huyo, kisha mama huyo anamtumia mwanaye pesa ya matumizi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.